Si kazini, wewe mwenyewe mbona hapo umekuja bila mkeo?
Eh.
Sasa mimi pale
Zamani ulikuwa unakuja naye kila sehemu. Kimetokea nini sasa hivi mpaka?
kwenye show hii atakuwepo.
Eh.
Kwenye show kubwa zote anakuwepo actually. Kwenye show hii lazima atakuwepo. Hata ile show ya Dodoma Comedy Festival kwa waliofika na wenyewe pia alikuwepo. Labda tu kumposti posti ndio imekuwa sio sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa si vitu vya kuposti sana vimekuwa vingi. Lakini tutaanza kumposti tu.
Ulimvisha pete wewe ukalia sana wewe. Eh? Yaani ule upendo umeenda wapi sasa hivi?
Hamna.
Tofauti yani
Sasa upendo unajua haupo kwenye kuposti. Upendo haupo kwenye kuposti. Upendo upo tu, yuko fresh yani.
waambie hao sio mimi, waambie wananchi.
Upendo jamani upo. Mke wangu bado niko naye, tuko fresh, hata kama pete inavuka vuka bado tuko vizuri. Bado tuko vizuri. Na hiyo siku atakuwepo.
Hebu wathibitishie Watanzania kwamba ndoa iko salama maana
Jamani, ndoa iko salama. Ndoa iko vizuri, napikiwa vizuri, tunawasiliana, nampigia video fresh kabisa. Yuko poa kabisa. Yuko fresh. Yaani hapa ningempigia sema simu yangu imeisha chaji.
hebu mpigie kwanza. Ah, unaona visingizio?
No, simu imeisha chaji.
Eh? Basi tukupe namba nyingine.
Atakuja.
Ah, sisi tunaomba tukupe simu yetu umpigie, ututhibitishie hii ndoa ipo. Maana sasa unajua nini, watu wamechoka kuongea pembeni pembeni kwamba bana jamaa alikuwa anaongozana na mkewe kila mahali.
Yaani ndoa ipo. Unajua pale wakati naanza naye, of course si ilikuwa ndo namchukua anaingia ndani. Lakini sasa hivi pia amekuwa anabana na majukumu ya hapa na pale. Umeona naye pia ni balozi wa sehemu tofauti tofauti kama Nacharo na nyinginezo. Kwa hivyo kwa siku unakuta na sehemu 3 4 ambapo anaenda, kuna sehemu ambazo anapiga picha, kuna sehemu ambazo anazungumza. Umeona na pia currently pia amefungua sehemu kwa ajili ya vipodozi na nini kusimamia. Kwa hivyo tuna picture. Sasa ukiingia unajua, kwa sababu ndoa unajua unakuwa nayo kwenye picture kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sasa ukishaingia kwenye ndoa ndo unaanza kuona kutengeneza hela kuna thamani kubwa kuliko kutoka na kuposti. Kwa hiyo ndio maana unapokuwa sasa kwenye ile sehemu kwamba akae afanye hili na hili, alafu tutaingia 1500, tutaingiza labda milioni 1,500,000, au tuzunguke naye tuposti, alafu tupate like 100 au 200. Kwa hivyo kwenye ile likes, yani kwenye kupenda likes, kwenye kupenda comment tumeshatoka. Sasa hivi sasa ule upendo umehamia kwenye majukumu. Kama unaweza kufanya jambo likaingiza hela, tukalipa kodi au tukaendelea na mambo yetu ya ujenzi na mengineyo, tunaona bora hilo kwanza. Kwa hiyo lakini yuko poa, amefurahi, sema tunampenda sana, ndio maana sasa hivi amenenepa, ila sio kwamba mjamzito, umeona, lakini yuko fresh.
Basi simu hii hapa mpigie.
No, yuko poa. Sasa sema namba yake yani inaishia 38, lakini mwanzoni na kwanza. Alafu namba nyingine hapokei. Yaani namba nyingine hapokei, yani sijui labda iweje. Yaani namba nyingine hapokei kabisa. Hata mimi nikimpigia namba nyingine hapokei. Kwa siku nimetumia namba ya Kevin huyu wa Keino. Nimepiga zaidi ya mara 6 hapokei. Yaani hata mimi ikitokea nimepotea, alafu simu ikaisha chaji. Yaani hawezi, labda nimpigie mtu mwingine, alafu huyo mtu ampigie ambaye ameisave ndio anaweza akapokea vizuri.
Sawa, tuliosoma Cuba tumeelewa. Hebu tuambie.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.